Barabara kabisa, karibuni kwenye Deep State TV. Leo tuko na vijana wa nguvu hapa wa kaunti ya Uasin Gishu. Wacha tusikie maoni yao kuhusu speaker wa County Assembly David Kiplagat aka DK. Wacha tukapate vijana hawa wakitueleze jina lao. Upande wangu wa kushoto tunaye
Ross.
Ross na upande wa kulia tunaye
Hapa hivi ni MC Papa mwenyewe, Papa Deno.
Safi kabisa. Naam, nikirudi upande wangu wa kushoto Ross, Bwana DK, speaker wa County Assembly ambaye mnamuelewa, ni nini amefanya unaweza sema huyu anafaa kuwe MP?
Bwana DK ameweza kuwasaidia vijana wengi katika kupata kazi. Ameweza kuintroduce nini county bursary kwa in the entire Uasin Gishu.
Safi kabisa, na hata tungetaka maneno nyingine tukapate kumsikiza Bwana Dennis, tueleze.
Asante sana, asante sana mtangazaji. Basi huyu DK ambaye kwa majina lake unajua ni aka DK mwenyewe, lakini jina yake ni David Kiplangat.
David Kiplagat.
Omwabi menyi tugul nebo Soi kale David Kitio.
Kabisa.
Yaani kwa Kiswahili wanasema David anatosha.
Kabisa.
Unajua ni kwa nini?
Naam.
Sisi kama vijana tumekaa hivi chini tukajiunga tukaona ya kwamba huyu jamaa anatosha kuwania MP na tumpatie 2022.
Naam.
Maanake DK ni mtu ambaye anasimama na vijana. Juzi ameleta mswada mingi bungeni kama hivi juzi 5% ambayo ilikuwa to 30 to 40%.
Naam.
The 5% it was for the youth. Na kwa hakika ukiangalia huyu jamaa akisimama na youth, ni sisi kama vijana wa Soi ama Eldoret ama Uasin Gishu in general, lazima tusimame na huyu jamaa. One, let's come to about football.
Football.
About the sport. Juzi ukiangalia ametoa tournament na vijana wamewania pesa mzuri, ametoa pesa mzuri, kiwango kitita cha pesa ambayo vijana kwa hakika amesapota vijana kwa majezi, akawatolea mpira na akawatoa nambari 1, 2, 3 wamepewa pesa. Umenipata? Basi tukikuja jambo la pili ambapo tunaingia kuhusu elimu. Sisi vijana unajua bila elimu wanasema Vision 2030 we cannot achieve without education. Basi huyu jamaa ambaye ni DK Wakale wanasema ko Kirikiot nobo Kalenjin, yani huyu jamaa ndio bull ya Wakale in terms of amesimamia watoto mayatima, ako na DK Foundation. So this DK Foundation tukiangalia sisi kama vijana amesimama akiwa peke yake.
DK Foundation.
What about if atakuwa sasa tumempatia amekuwa MP? Saizi hiyo pesa kidogo amepata katika yenye anapata katika pale katika bunge ametumia vizuri kuendeleza kufanya nini wananchi kusudi wapate kufanikiwa. Ukiangalia mambo ya stima, that is the important thing that I want to quote. Ukiangalia wananchi siku hizi wengi wanatumia mambo na Delight ambao wanapata watu wa Delight Company ndio wanafaidika. Ukiangalia kuna hii inaitwa Sun King. Lakini huyu DK amekuja ameanza kutoa ile kuleta stima kule mashinani. Na amesimama akiwa nani? Akiwa peke yake kama DK.
Na akiwa speaker.
Na sasa na ni speaker saa hizi. Na what about tumpatie akuwe MP? Imagine atakuwa anasimamia the whole of Soi, atakuwa anatusaidia sisi kama vijana. So mimi kwa upande wangu kama MC Papa Deno sioni tutampatia nani tena mwingine bali DK ndio anatosha.
Ukweli kabisa.
Mimi ningependa kuongea kwa katika lugha ya Kikale kusudi wale vijana wangu wa nyumbani pale ambao wasikie Kiswahili wapate kusikia.
Naam.
So kama mwochin menyi tugul nebo Soi constituency, especially vijana neranik tugul chemi gaa ko lazima kebirchin kura 2022 ongetonon ak DK. DK ko kiongozi ne talal kabisa.
Bas, tueleze inasema ni kwa Kiswahili.
Yaani nimejaribu kuambia vijana ya kwamba wasimame na huyu jamaa ambaye anajulikana kama DK. Maanake DK ndio kiongozi ambaye anafaa. 2022 tunataka viongozi ambao wana maono. Maanake ni kiongozi ambaye kwa hakika anasimama na wananchi. Wanyonge amesimama na wao. Wakina mama ambao kwa hakika ni wajawazito, DK huwa anatuma gari. Imagine gari anakomboa gari inaenda kumchukua mama kutoka pale manyumbani hadi hospitalini. Ukimwendea DK haizi kukuacha free. Basi vijana wote, hata wewe, naomba tushikane kwa pamoja. Soi constituency tusimame 2022 tumpigie kura kama David Kiplangat aka DK mwenyewe ameweza kuunganisha all the MCAs. Umenipata? Na wameongea sauti moja na wamekuwa wakifanya kazi kwa hii miaka yote wakiwa pamoja. What about sisi vijana? We have to stand up behind David na tupige kazi. Nasema vijana wasiwe nyuma kama mfuko wa longi bana, wawe mbele kama mfuko wa shati. Tuungane kwa pamoja, washike kadi za kura hizi, tuende tumpigie kura 2022. Tumesema ni DK Kitio.
DK.
Hata Wakale wanasema tukiimbanga, wanasema ya kwamba kakomwane neranik DK Kitio.
Akot chepyosok DK kityo, akot Nick DK kityo, DK Foundation DK kityo, ng'alek nebo stimet DK kityo. Bado wanasusia mambo na kushika kadi za kupiga kura.
Naam.
Hatutapiga kura tukitumia kiatu wala midomo.
Hayo ni kweli, hiyo ni kweli.
Ni lazima tupige kura, tukienda kwa saizi tuanze kujiandikisha, tushike kadi za kupiga kura kusudi ka ile ndoo ya yule jamaa yote kwetu ni David, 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 David. Ukienda hapa left, David, David, David.
DK.
Wakati wa DK ukienda tu hivi D D D D DK, unajua tu huyo jamani anatosha.
DK. Kabisa.
MP nenyo.
Rosa, tukaweze kutuambia ambacho unacho.
Kwa upande wangu tumeona DK ni kiongozi tosha.
Hatuna mengine bali ni DK tosha.